Ili uwe mtoaji, lazima utambue kwamba wewe si wa kwanza kumpa Mungu, bali Mungu ndiye aliyeanza kukupa wewe na akaruhusu usome, uwe na elimu, uwe na mke mzuri, mme mzuri, nyumba nzuri, gari nzuri, watoto wazuri, karuhusu. Lakini kama unadhani mafanikio yako yote Mungu hahusiki, usitoe kanisani, hata mia usitoe. Kama umri ulionao, pesa ulizonazo, mali ulizonazo, Mungu hahusiki, we usitoe kanisani. Lakini kama unajua Mungu amehusika, usiache kutoa. Wapendwa katika Kristo, tutoe kwa Mungu asiyesahau. Wanadamu hatukawi kusahau. Mungu anataka watu wenye moyo wa ukarimu. Haijalishi unacho kingi au kidogo, haijalishi, Mungu anakujua. Jitahidi kuwa na moyo wa ukarimu. Naam, kwa neema ya Mungu muumba mbingu na nchi, leo tena ni siku nyingine amenipa kibali cha kuweza kukaa na wewe kupitia Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Magono wa Mahele, nitegeme Mungu mwana wa Palochi. Karibu Haradali Media, karibu Haradali TV. Leo tunaangalia sifa 8 za watoaji, sifa 8 za watu wanaopaswa kutoa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Kila kitu kuna qualification, vigezo, masharti. Hata unapotaka kuchumbia kuna watu wana vigezo. Nataka awe mrefu, awe na mwanya, akicheka abonyee kidogo, vigezo. Timu zinasajili mchezaji zinaangalia vigezo, awe na mikimbio, awe mrefu, golikipa asiwe mfupi, yani vigezo. Nataka kusoma kitu fulani, anaangalia vigezo. Katika dunia ya leo nisome nini kitanilipa? Vigezo, sifa. Na Mungu pia, sio kila mwanadamu anaweza kutoa sadaka, zaka, shukurani, bali ni watu wenye sifa, wenye vigezo. Sasa leo nakuletea sifa 8 za mtu ambaye akiwa nazo huyo atakuwa mtoaji mzuri sana. Sifa ya kwanza ni watu wanaojua kwamba Mungu ndiye aliyeanza kutoa. Mungu ndiye aliyeanza kutoa. Wakati Mungu anamuumba Adamu na mkewe, kabla hajawaumba, kwanza Mungu alianza kutoa yeye. Maji, hewa, chakula, kila kitu alitoa, ndipo anamweka Adamu na mkewe, na anawapa amri ya kutunza, kutumia. Kwa utoaji wa kweli alianza Mungu. Ndio maana Paulo mtume anatuuliza katika waraka wake kwa Warumi sura ya 11 33 mpaka 36, anasema ni nani aliyeanza kutoa ili Mungu amlipe? Tazama, vyote mlivyo navyo vimetoka kwa Bwana, na mnapotoa mnamrudishia Bwana. Utukufu unabaki kwa Bwana milele. Amina. Wapendwa katika Kristo, tutoe kwa Mungu asiyesahau. Wanadamu hatukawi kusahau. Wewe mzee ambaye unatazama muda huu kipindi hiki, hebu jiulize, vijana wangapi walianzia maisha nyumbani kwako, walikula ugali wako, umewalipia ada, umewasomesha, leo mambo yao safi, wana maisha yao. Wangapi wanakukumbuka hata kwa salamu? Wamesahau, lakini Mungu hasahau. Kwa ili uwe mtoaji mzuri, lazima ujue kwamba wewe si wa kwanza kutoa, aliyeanza kutoa ni Mungu. Paulo anatuuliza, tuna deni na Mungu? Nani anamdai Mungu? Nani alianza kumpa Mungu kitu? Kama Mungu alianza kutoa mpaka unazaliwa wewe ni utoaji. Fikiria, kuna wangapi wamefia tumboni, Wewe umezaliwa, Mungu ametoa, ameruhusu uzaliwe, ni utoaji. Ikifika zamu yaweza kurudisha kidogo, unaanza maneno, laki nyingi sana, mimi siwezi kutoa 50,000. Unaanza ngonjera. Lakini kumbuka, hii ndo sifa ya kwanza. Ili uwe mtoaji, lazima utambue kwamba wewe si wa kwanza kumpa Mungu, bali Mungu ndiye aliyeanza kukupa wewe na akaruhusu usome, uwe na elimu, uwe na mke mzuri, mme mzuri, nyumba nzuri, gari nzuri, watoto wazuri, karuhusu. Lakini kama unadhani mafanikio yako yote Mungu hahusiki, usitoe kanisani, hata 100 usitoe. Kama umri ulionao, pesa ulizonazo, mali ulizonazo, Mungu hahusiki, we usitoe kanisani. Lakini kama unajua Mungu amehusika, usiache kutoa. Sifa ya pili, watu wanaojua ya kwamba vitu vyote walivyo navyo ni mali ya Bwana, mpaka wao wenyewe ni mali ya Bwana. Maana maandiko yako wazi, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mimi mwenyewe naongea hapa ni mali ya Bwana. Kama nina gari, nyumba, papai, embe, vyote ni mali ya Bwana, si vyangu. Mimi nimewekwa kama wakili wa kuangalia, wa kutunza mali za Bwana. Kama unaamini hivyo, we una sifa ya kutoa. Toa. Uhai wako ni mali ya Bwana, afya yako ni Bwana amependa, ajira yako ni Bwana amependa. Piga mahesabu, kama ni graduate, kuna wasomi wangapi wa fani yako? Mbona wengine hawana ajira? Mbona wewe umepata? Bwana amehusika. Kama ni pesa, kuna watu wangapi wana pesa? Mbona hawana afya nzuri? Wewe una afya, ni Bwana amehusika. Kwa sifa ya pili ya watu wanaopaswa kutoa kwa ajili ya Mungu ni wale wanaojua ya kwamba vitu vyote walivyo navyo mpaka wao wenyewe ni mali ya Bwana. Kama hautambui hilo, usitoe chochote kanisani. Sifa ya tatu, watu wenye moyo wa ukarimu. Aisee, kuna watu wakarimu mpaka unapitiliza. Watu wakarimu, Mungu anawapenda watu wenye moyo wa ukarimu. Nilienda jimbo fulani, nilialikwa kwa ajili ya semina, nikapokelewa, nikaulizwa, unataka kukaa nyumba za mission au tukupeleke hotelini? Nikasema nipelekeni hotelini kwa sababu zangu binafsi. Ya kwanza, uhuru binafsi wa kwangu na wale watumishi pale. Na wale mapadre, maaskofu wanapenda uhuru wao. Umealikwa mgeni, lakini wana maongezi yao mezani na nini, we peke yako pale ni mlei. Kwa hiyo mimi nahisi kuna vitu na wabana au wao wananibana. Basi huwa mara nyingi nikiulizwa, Ndimbo, wataka na sisi parokiani hapa au hapa jimboni au tukutafutie hoteli? Mara nyingi napenda kusema nitafutieni hoteli ili mimi niwe huru na wao wawe uhuru, tusinyimane uhuru, ingawa wanapenda tuwe wote, ila mimi binafsi nahisi kama kuna sehemu na wabana. Hii ni dhana zangu mimi binafsi. Basi nikaambiwa, bwana, tumemleta mgeni wetu hapa, ale anachotaka, anywe anachotaka, sisi tutakuja kuclear. Moyo wa ukarimu. Hata kama ulikuwa na stress zako zinaisha. Hata kama ulipanga kutoa maandiko 4 unaandaa 30, sababu watu wamekupokea na unaonja kabisa hawa watu wana ukarimu. Mungu anataka watu wenye moyo wa ukarimu. Haijalishi unacho kingi au kidogo, Haijalishi, Mungu anakujua. Jitahidi kuwa na moyo wa ukarimu. Heri wenye moyo safi, maandiko yanasema heri wenye moyo safi. Hii ni sifa ya nne ya watu wanaopaswa kutoa, ni watu wenye moyo wa ukarimu. Nimesema tuna sifa nane, vigezo vinane vya kuwatambua watu ambao wanapaswa kuendelea kutoa. Leo nimeishia kigezo cha nne, bado vinne vinakuja. Lini? Saa ngapi? Mwaka gani vinakuja? Tega sikio hapa hapa, weka macho yako hapa hapa, Haradali Media, Haradali TV, na usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili mamilioni ya Wakristo duniani wafuatilie mada hizi kwa ustawi wa roho zao na ustawi wa kanisa lote takatifu. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi Chimemena Theodori Magodo Mahele, nitegemee Mungu mwana wa Palochi Ndimbo. Mungu akubariki.